Wadau wa sekta ya afya mkoani Simiyu wameiomba serikali kuanzisha somo la upendo kwa wauguzi ili kupunguza lugha chafu kwa wakina mama wajawazito wakati wa kujifungua, huku ikituhumu hospitali ya Bariadi maarufu kama Somanda kuuza watoto wachanga kwa waganga wa kienyeji wanaofariki wakati wa kuzaliwa. Kutoka mkoani Simiyu, taarifa ya Pasco Michael inafafanua zaidi.
Tuhuma hizo zimetolewa mbele ya katibu tawala mkoa wa Simiyu Mwamvua Jilumbe katika kikao cha pamoja na wadau wa sekta ya afya kilichofanyika katika ukumbi wa KKT mjini Bariadi wakati wa uzinduzi wa mpango mkakati wa kukomesha vifo vya wajawazito na watoto, ambapo wamesema ili kupunguza vifo hivyo lazima serikali ianzishe somo la upendo kwa wauguzi.
Wanakuwa na hofu kwamba sijui kama nitajifungua salama, kwa sababu hakuna namna ya huduma kutolewa kwa uwazi na kwa kuhakikisha kwamba ukishapata ujauzito lazima utazaa kwa amani.
Mpango huu dhamira yake ni nzuri sana. Shida ni wale wahudumu ni wale wale waliozoeleka na waliozoea kufanya uonevu wa kuwaonea kina mama wajawazito.
Akizindua mpango mkakati wa huduma za afya ya uzazi na mtoto, katibu tawala mkoa wa Simiyu Mwamvua Jilumbi amesema kuwa ili kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto lazima kila mmoja awajibike kwa nafasi yake, huku akimtaka mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji Erika Msika kufanya uchunguzi dhidi ya tuhuma kwa watumishi kuuza viumbe hivyo kwa waganga wa kienyeji na watakaobainika kuchukuliwa hatua za kinidhamu.
Kama kila mtu atawajibika mahali popote pale alipo, tunaamini kwamba hivi vifo vitaweza kufanya nini? Kupungua.
Naye meneja wa mradi wa uzazi uzima mkoa wa Simiyu Dr. Godfrey Matumu amesema kuwa mpango mkakati wa 2014-2018 uliozinduliwa unalenga kuboresha afya ya mama na mtoto.
Lengo lake kuu ni kuboresha afya ya mama na mtoto, lakini hasa ni kuimarisha huduma za afya katika mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo tunategemea majengo yataboreshwa.
Mradi huo unatekelezwa na Amref Health Africa unafikia kikomo Machi 15, 2015 ambao umefadhiliwa na serikali ya Canada. Nikiripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael, Channel 10.